Leo ni Jumatatu, Septemba 13, 2021. Karibu katika Sauti ya Rhapsody na mimi ni Zawadi Machibya. Hii ni tafakari ya neno la Mungu inayotokana na Rhapsody of Realities. Ujumbe wetu leo unasema nyimbo zinazotokana na neno. Neno la msingi ni kutoka Wakorinto wa kwanza sura ya 3 mstari wa 16. Nalo linasema, hamjui ya kuwa ninyi mmekuwa hekalu la Mungu na ya kuwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu? Umewahi kuwasikia baadhi ya Wakristo wakiimba Roho Mtakatifu shuka, shuka utuvuvie? Wimbo huu hauendani na kweli, kwa sababu Roho Mtakatifu tayari alikwisha kushuka, alikwisha kuja siku ya Pentekosti. Rejea Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa 1 hadi wa 3. Na anaishi ndani yako leo. Haina maana kuimba njoo uishi ndani yangu Roho Mtakatifu. Ni wazi katika mstari wetu wa msingi kuwa anakaa ndani yako. Hamjui ya kuwa ninyi mmekuwa hekalu la Mungu na ya kuwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu? Hii ni Wakorinto wa kwanza sura ya 3 mstari wa 16. Baadhi mpaka wanapata hisia na kulia wakiimba nijaze o Bwana, lakini neno kamwe halisemi Mungu anakwenda kukujaza. Paulo kwa Roho anasema katika Waefeso sura ya 5 mstari wa 18, tena msilewe kwa mvinyo ambamo mna ufisadi, bali mjazwe Roho. Ni wajibu wako kujazwa kwa Roho. Alikuambia kufanya hivyo. Kwa hiyo haijalishi utaimba na kulia kiasi gani Bwana akujaze, kamwe hutakaa ukajazwa, kwa sababu tayari neno linaonyesha namna ya kujazwa kwa Roho. Kuimba nyimbo zenye makosa kunatengeneza kutokuamini na kufanya ujinga wa kiroho uendelee kuwa mwingi. Kwa hiyo unapoimba, sikiliza maneno yake. Imba nyimbo ambazo msingi wake ni kweli ya neno katika Injili ya Kristo. Kuabudu kwetu, kusifu na kushukuru, au hata nyimbo za kutujenga lazima ziwe zimetokana na maneno yanayoendana na Agano Jipya la Kristo, na si suala la kuimba wimbo unaoupenda tu au ule unaokusisimua. Ni kuhusu kuimba nyimbo zinazotokana na kuendana na maandiko ya kweli ya sasa iliyopo. Maungamo. Mpendwa Bwana, u mwema na umejaa neema. Kwa hiyo sifa zako zimejaa kinywani mwangu wakati wote. Ukuu wako hautambulikani na fadhili zako ni za milele. Asante kwa neno lako lenye nguvu moyoni mwangu, lenye ushindi na linalotengeneza ndani yangu kile linachokisema. Natembea katika wingi wa neema. Imani yangu inakuwa na utukufu wako unadhihirika ndani yangu na kupitia mimi, ninapokuwa naendelea kukuabudu hata sasa. Katika jina la Yesu, amen. Masomo zaidi tunapata kutoka katika kitabu cha Kutoka sura ya 15 mstari wa kwanza hadi wa 3. Neno linasema, ndipo Musa na wana wa Israeli wakamwimbia Bwana wimbo huu, wakanena na kusema, nitamwimbia Bwana kwa maana ametukuka sana. Farasi na mpanda farasi amewatupa baharini. Bwana ni nguvu zangu na wimbo wangu, naye amekuwa wokovu wangu. Yeye ni Mungu wangu, nami nitamsifu. Ni Mungu wa baba yangu, nami nitamtukuza. Bwana ni mtu wa vita, Bwana ndilo jina lake. Na pia katika Ufunuo sura ya 4 mstari wa 8 hadi wa 11, neno linasema, na hawa wenye uhai wa nne, kila mmoja alikuwa na mabawa sita, na pande zote na ndani wamejaa macho, wala hawapumziki mchana wala usiku, wakisema, Mtakatifu, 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 Bwana Mungu mwenye enzi, aliyekuwako na aliyeko na atakayekuja. Na hao wenye uhai wanapompa yeye aketie juu ya kiti cha enzi utukufu na heshima na shukrani, yeye aliye hai hata milele na milele, ndipo hao wazee 24 huanguka mbele zake yeye aketie juu katika kile kiti cha enzi, nao humsujudia yeye aliye hai hata milele na milele. Nao huzitupa taji zao mbele ya kile kiti cha enzi wakisema, umestahili wewe, Bwana wetu na Mungu wetu, kuupokea utukufu na heshima na uweza, kwa kuwa wewe ndiwe uliyeviumba vitu vyote, na kwa sababu ya mapenzi yako vilikuwako, navyo vikaumbwa. Na pia katika kitabu cha Waamuzi sura ya 5 mstari wa 1 hadi wa 3 neno linasema, ndipo Debora na Baraka mwana wa Abinoamu wakaimba siku ile wakisema, kwa sababu wakuu walitangulia katika Israeli, kwa sababu watu walijitoa nafsi zao kwa hiari yao. Mhimidini Bwana, sikieni enyi wafalme, tegeni masikio enyi wakuu. Mimi, naam, mimi nitamwimbia Bwana, nitamhimidi Bwana Mungu wa Israeli.
Leo somo letu limeishia hapo. Unaweza kufuatilia ujumbe wa kila siku pia kupitia channel yangu ya YouTube inayopatikana kwa jina langu. Kama unataka kumpa Bwana Yesu maisha yako leo, basi fanya sala hii baada yangu, nawe utafanyika kuwa mwana wa Mungu. O Bwana Mungu, naamini kwa moyo wangu wote katika Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Naamini alikufa kwa ajili yangu na Mungu alimfufua kutoka kwa wafu. Naamini yu hai leo. Nakiri kwa kinywa changu kuwa Yesu Kristo ni Bwana wa maisha yangu kuanzia leo. Kupitia yeye na katika jina lake nina uzima wa milele. Nimezaliwa mara ya pili. Asante Bwana kuiokoa roho yangu. Mimi sasa ni mwana wa Mungu. Haleluya. Ikiwa umesema sala hii baada yangu, basi tambua kuwa Mungu amesikia maombi yako. Wewe sasa ni mwana wa Mungu, na kwamba tangu sasa umeingia katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Hongera sana. Unaweza kunitumia ujumbe au kuwasiliana nami kama una ujumbe kupitia nambari alama ya kujumlisha 447952607038. Mungu akubariki.